Lakini Chukuchuku, mara nyingi inasemekana kwamba mkikutana na hizi timu kubwa sana, hususan Simba, Yanga, Azam, wanasema kwamba huwa mnaonekana kama mnapania mechi. Huwa hiyo lugha ndo kauli hiyo huwa anaitumia sana.
Kukamia.
Wanasema kwamba mnakuwa mnakamia sana, lakini mkicheza huku wenyewe inaonekana ni tofauti, na ndio maana huenda mpaka sasa hivi KMC ameshinda mchezo mmoja tu kwenye mechi 6.
Kwenye michezo sita tumecheza na wachezaji timu ya aina zetu mbili au tatu. Tumecheza na Coast timu ya aina yetu, tukatoka nao sare ya 1-1. Ken Gold tumewazidi level mbali mno, kuanzia kwenye jezi. Wale wana Puma na Nike, walianza ligi na Puma na Nike. Tumewazidi wale kuanzia kwenye kila kitu, investment na kila kitu ambacho unakifahamu kwenye mpira tumewazidi, tukawafunga. Wakaja Black Stars. Black Stars kidogo daraja lao liko juu, lakini sio yani hatupishani nao sana. Black Stars ya Masanza hatupishani nao sana, ndio maana hata tulivyoenda kwao, kama unakumbuka mechi iliisha 2-1, na 2-1 yenyewe viongozi wao wamekaa juu, wameshikilia mioyo, yani wako hivi, yani Masanza anaangalia mpira yuko kaa hivi dakika 90.
Singida Black Stars. Sanza mpishani sana. Kashikilia moyo.
Sasa kwa wale hatupishani nao sana, hata ndio maana hata msimu uliopita tulivyoenda tuliwa challenge wakiwa wanaitwa EF. Msimu huu ndio hivyo wametufunga, lakini wale msimu wa pili wanakuja hapa chini kwa moto juu kwa moto, watatambia hapa Kilimankonde manake nini?
Kilimankundi.
Kilimankonde manake nini?
Kwa hiyo ile kauli ya kusema kwamba mnakamia tunaiwekaje?
Sio kauli ya ukweli. Ndio maana Yanga tumecheza nao vizuri kwenye good approach, ndio maana tumepata matokeo ya namna vile, namna ile. Azam walikuja wakatuwai, tuka bahati mbaya tulitoka kwenye concentration ya mchezo kipindi cha pili wakatuconcede mabao matatu, lakini sisi level ya timu yetu ni kubwa, ndio maana tuna wachezaji tumewasajili kutoka mataifa tofauti tofauti, Burundi, Kongo, Kameruni. Na kwa tuna wachezaji ambao wanakuja kwenye timu wanatuongezea nguvu. Ni kama ilivyokuwa Simba, Yanga, nao wanasajili wachezaji kutokea Ivory Coast, Ghana, wapi. Kwa hiyo na sisi ni timu ambayo inawekeza vizuri kwenye usajili.
Tatizo ni mwendelezo.
Mimi nakuhakikishia leo tarehe 2 sisi tunamaliza kama ilivyokuwa msimu uliopita, kama sio top 4, top 5. Leo nakwambia kaka.
Unaiona kabisa nafasi ya 4 kutokana na timu zilivyosajili kwa msimu huu, maana timu zinatisha.
Nakwambiaje? Sisi tumestack hapa mwanzo, fixture ilikuwa very tight. Singida Black Stars nimekwambia wana timu nzuri, Yanga wana timu nzuri, Azam wana timu nzuri. Hizi ni mechi tatu ambazo ni ngumu kweli kweli. Lakini kwa tulivyocheza na timu za daraja zetu tumezi challenge. Sawa eh? Coastal walitufunga goli la set piece penalty nakumbuka. Ken Gold hawajafika golini kabisa. Tulienda kucheza na JKT Tanzania. Kwao pale uwani pale. Ule uwanja unaitwa kwenye chungu kile cha Isamuhyo.
Kwenye chungu.
Lile dude lile liwanja San Siro lile 120 kwa 120, lile 120 lile. Lile kila mkifanya press ya mfiki. Bonge moja la dude. Pale JKT wamewekeza uwanja. Yaani kama ukitoka kwa Mkapa, Azam, uwanja wetu, ukitoka uwanja wetu wale.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.